The waiting's over. Msanii Diamond Platnumz ndiye mfalme wa muziki Afrika nzima ndani ya mwezi huu wa sita. Sasa ile orodha ya wasanii ambao wametazamwa zaidi mjini YouTube ndani ya mwezi wa sita imetoka rasmi siku ya jana na inashikiliwa na Diamond Platnumz, ndiye ameshikilia nafasi ya kwanza. Ni ile orodha ambayo huwa inatoka kila baada ya mwisho wa mwezi husika. Sasa ya mwezi wa sita imeachiwa rasmi jana. Ni orodha ambayo ina jumla ya wasanii 10 ambao wametazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube pale, au vipi? Sasa Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye anaongoza wasanii 10 ambao wametazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube katika mwezi huu wa sita, au vipi? Sasa Diamond Platnumz ana jumla ya watazamaji milioni 23, anafuatiwa na Burna Boy ambaye anashika nafasi ya pili, pia na zaidi ya watazamaji milioni 21, lakini pia anafuatiwa na msanii Fally Ipupa ambaye anatokea pale DRC, au vipi? DRC Congo, ambaye ana jumla ya watazamaji milioni 19, lakini pia anafuatiwa na Kizz Daniel ambaye ameshika nafasi ya 4 katika wasanii ambao wanatazamwa zaidi pale mjini YouTube, ana zaidi ya watazamaji milioni 16, lakini pia anakuja kushika malkia wa muziki tokea Tanzania, namzungumzia Zuchu, anashika nafasi ya tano akiwa na zaidi ya watazamaji milioni 15 pale mjini YouTube. Lakini pia namba 6 anashikilia Ayra Starr tokea pale nchini Nigeria ambaye ana zaidi ya watazamaji milioni 16.6 mjini YouTube, au vipi? Lakini pia nafasi ya 7 anashikilia Rema tokea pale Nigeria, ana zaidi ya watazamaji milioni 14, au vipi? Lakini nafasi ya 8 inashikiliwa na Davido, ana zaidi ya watazamaji milioni 14. Davido ni msanii ambaye ameporomoka katika ufuatiliaji wa pale mjini YouTube. Tunakumbuka Davido alikuwa kwenye top 3, kwenye wale wasanii watatu ambao wanafuatiliwa zaidi ya Afrika. Huwezi ukamkosa Davido kwenye top 3, yani katika wale wasanii watatu. Lakini sasa hivi Davido anashikilia nafasi ya 8 katika wasanii ambao wanatazamwa zaidi barani Afrika, au vipi? Sasa Davido anashika nafasi ya 8, lakini nafasi ya 9 inashikiliwa na Tyla tokea pale South Africa, watazamaji milioni 12 pale mjini YouTube. Lakini pia nafasi ya 10 inashikiliwa na Tems tokea Nigeria, pale ana zaidi ya watazamaji milioni 11. Sasa katika hii chart ambayo imetoka jana, ni kitu kikubwa kwa msanii Diamond kwa sababu anathibitisha maneno yake yale ambayo aliwahi kuyazungumza katika moja ya interview kwamba hakuna msanii ambaye anamuhofia barani Afrika, kwa maana kwamba barani Afrika yeye anajiona kuwa ni namba 1 zaidi. Hii ni Fim Online, usisahau kubonyeza neno subscribe.